Ndugu zangu, na katika makosa ni mtu kudhania kwamba yale yaliyokuwa hayafai katika mwezi wa Ramadhani sasa yameruhusiwa. Wenye kurudi kwenye kusengenya, ya Allah. Wenye kurudi katika kuteta, ya Allah. Wenye kurudi katika uvutaji wa mabangi, katika unywaji wa tembo, katika uzinzi, katika la ilaha illallah, haitakiwi kabisa. Lazima tujue kwamba Mwenyezi Mungu ametuwafikia, tumuombe atutakabalie. Maana Mungu akikutakabalia jambo hukujalia ukafuza nalo. Huambiwa alamatul qabul sidqul iqbali fi, alama kutakabaliwa jambo ni kuzidi kulipenda lile. Mimi nitawapa mfano wa kawaida. Una biashara wewe, wauza tamata, wauza ndimu, wauza sijui nini, hizi mboga mboga. Alama kwa wewe tamata, yani alama ya kwa biashara hii ya tamata waipenda ni kwa bado endelea nayo, bado endelea nayo. Lakini siku hizi vipi? Siku hizi uzi tamata, maana ile biashara haikuwa, au ndio sio? Kuna watu sisi kwanza nzijana wamezanya, tulikitumwa nzijana watoto tukinunua siki kwake, mpaka sisi tumetuma watoto wetu nao pia wanataka nunue siki kwao. Si haba tu hakuwa mkula fulani siki, maanake hamu nako kwa kuandikwa ina. Kuna watu wamezanya nazi kwanza sisi nzijana watoto tulikitumwa kwenda kununua nazi kwao, mpaka na sisi tumetuma wana wetu wakaenda kununua nazi. Maana yake nini? Hii ni alama kwamba ile biashara ya nazi ilimkubali kwake. Sasa jiulize mimi na wewe, hii Qur'ani kwa nini tuiate? Maana haijakutukubali, haijatakabaliwa kwetu sisi. Hii salatul layl kwa nini tuiate? Kwamba haijatakabaliwa. Lau Mungu alikuwa ametutakabalia tungefuza nayo, tukawa hatutaki kuikosa. Alamatul qabul sidqul iqbal, alama kutakabaliwa. Mambo mawili haya ukiyaona wewe yafurahikie. Mungu kukufanya qalbak muwalla bihubbi amali salih, akaujalia moyo wako wateketea kwa kupenda amali njema. Pili, kwa kusahau yafanyao yaliokuwa mema. Usipende kukumbuka mema uliyofanya, kupenda kukumbuka maasia bila kuyataya. Kuna vitu viwili tofauti. Kuna kukumbuka wewe umekosea, wewe mimi nilikuwa kadhaa, sio mimi nilikuwa kivuta bangi. Usitaje, wewe kumbuka tu umwombe msamaha. Mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa sijui mshenzi. Wewe kumbuka kwa moyo wako, muombe Mungu akusamehe, lakini usiyataje. Ni dalili kubwa nzuri sana ya kukumbuka maasi ili uombe msamaha. Si uzuri kusahau maasi, si uzuri, kwa sababu ni uzuri uyakumbuke ya kuchome ili uzidi kufanya nini? Kutaka toba. Na si uzuri kukumbuka taa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasemaje? Wal amalu salihu yarfa'u, amali njema Mungu huziinua. Kama ameziinua haziko tena kwako, maana huziinua akazipeleka kwake, hazibaki na wewe. Ukiona mali njema bado wewe kumbuka ili, kumbuka ili, kumbuka ili, kumbuka ili, bado hizo ziko kwako, haziinuliwa. Zikiinuliwa utazisahau, zitakuwa zimekwenda kwake. Sasa usiate alama kujua wewe kwamba pale ulikuwa umetakabaliwa, usiate yale ambayo kwamba wewe ulikuwa umeyafanya, hata kama ulikuwa hupendi, ilazimishe, mwisho wewe utayapenda.